Ofisini na meneja anaitwa Edwin Kidehele. Yeye alikuwa meneja wa kiwanda cha karatasi pale Mgololo. Alivyostafu akaja kiwanda cha Njolifa, watu wa maziwa nyinyi mnafahamu. Amestafu pale, mimi nikaenda nyumbani kumuomba aje asimamie kampuni yangu. Nilikuwa na sababu nyingi za kwenda kumuomba, kwa sababu kwanza nilikuwa namfahamu, lakini mimi watu wengi ambao niliomba ushauri kwao walinielekeza kwamba nikimchukua huyu mzee anaweza kuisaidia kampuni yangu. Meneja, naomba usalimie, useme mawili matatu kama haya.
Asante. Yeah, Makasi. Asante. Nashukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi na mwenyekiti wa kikundi. Kwa kweli mimi siwezi kusema mengi sana, mkurugenzi amesema mengi mazuri. Ninachotaka kusema tu kwamba naomba na ninyi tumuunge mkono. Uzuri wa mkurugenzi wetu ni msema ukweli, msema uwazi na mtu anayependa maendeleo. Aliyesema hayo yote, ingekuwa mtu mwingine ambaye anataka kufanya biashara na apate faida asingesema. Lakini kizuri zaidi ni kwamba yeye mwenyewe ndio aliyewaibua nyinyi kwamba jamani, hili zao ndio zao zuri. Akaja mwenyewe kama alivyosema, ametembea kwa miguu, ametumia baiskeli, lakini kwa nia nzuri kabisa kusaidia watu wengine. Kwa hiyo mimi naomba sana tumuunge mkono. Nataka niseme hivi, sisi wa Afrika, sisi Watitu hasa tuna shida moja. Mtu akifanya vizuri sana mpaka umtambue na kumsifu mara nyingi akifa kwenye makaburi pale mnaanza kusema alifanya hiki, alifanya hiki, alifanya. Kumbe hiyo sasa haisaidii. Kama Bwana Ngole amefanya vizuri, tumwambie sasa hivi kwamba bwana unafanya vizuri sana, ili ajue kwamba aha, kumbe nifanye hivi sasa niongeze zaidi. Sawa jamani? Kwa kweli hilo mimi naomba sana kwamba tumpe moyo, tushirikiane naye ili tuweze kufanya. Mimi na uhakika ana moyo wa pekee sana. Tukifanya vizuri tukashirikiana naye tutaondoka wote. Mimi najua kabisa.